Na muktadha uliotumiwa na mwandishi. So wakati mwingine linaweza likawa kama kiunganishi au linaweza kuwa kielezi, kuelezea zaidi, kuelezea maana zaidi ya kile kingine. Tuko pamoja? Hilo neno gai. Hiyo ndio Pastor Tamina alikuwa anawaambia watu kwamba kusaliwa kwa Roho na kwa maji, yaani kusaliwa kwa maji na kwa Roho si vitu viwili tofauti. Maji inaelezea Roho. So kasi ya maji kuosha, ku cleanse, eh? So Roho ndani mwetu manake ametuosha. Tuko pamoja? Glory to God. Hallelujah. So katika muktadha huu lilikuwa lenye kuelezea. Katika muktadha huu lilikuwa lenye kuelezea anaposema vita vyatoka wapi na mapigano. Neno na kwenye muktadha huu ni kielezi, ni lenye kuelezea, sio ni lenye kuelezea, sio kiunganishi, ni lenye kuelezea. So hivyo neno mapigano lilikuwa katika kuelezea kile alichomaanisha kwa kusema vita au mashindano kati ya mwamini. Narudia. So neno mapigano, lilikuwa katika kuelezea kile alichokimaanisha kwa kusema vita. Anaposema vita vyatoka wapi? Vita vyatoka wapi? So neno mapigano lilikuwa katika kuelezea kile alichomaanisha kwa kusema vita au mashindano kati ya waamini. So si vitu viwili tofauti. Si vitu viwili tofauti. Sio vitu viwili tofauti. Vita vyatoka wapi? Mapigano, mapigano, mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? So ni kitu kimoja. So mapigano yale ndio inazungumzia kama ndio vita. Vile vita ndio mapigano. Glory to God. Hallelujah. Ndio mapigano au mashindano kati ya waamini. So mashindano bado ni vita. Mapigano bado ni vita. Si ati kuna vita tofauti, mapigano tofauti, mashindano tofauti. Hakuna, ni kitu kimoja. Mapigano ndio vita, mashindano ndio vita kati ya waamini. Haleluya. So neno mapigano limetafsiriwa kutoka katika neno la Kigiriki mache. Mache, mache ya kawaida, M-A-C-H-E, mache. Neno mapigano. Neno mapigano ni neno la Kigiriki mache, M-A-C-H-E, mache. Nataka tusome mifano kwenye hili neno limetolewa. Yaani kwenye hili neno limetumika neno mache, mapigano. Hili neno mapigano, mache.